Na mtazamaji wa Super TV, tuko maeneo ya Bwiru hapa Mwanza mjini katika kituo cha orphanage ambacho kinajulikana kama Forever Angels. Tuko na wafanyakazi mbalimbali wanaopatikana katika kituo hiki wakiwa katika hatua za mwisho mwisho kujiandaa kukaza msuli kuhakikisha kwamba wanapofika katika kiwanja cha CCM Kirumba ni mwanzo mwisho kumshangilia Aziz Ki, mwanzo mwisho kumshangilia Mayele, mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba Yanga anachukua alama zote tatu ambazo Geita Gold amemletea katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Basi mimi acha nimpe mic ili aweze kutoa maoni yake kuhusiana na mchezo huu. Bwana, mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mike.
Mike.
Naitwa Mike au Michael Nyenza, mwananchi.
Mwananchi, wewe ni mfanyakazi wa eneo hili.
Yeah. Ndio.
Unajisikiaje kuwa mwananchi kindakindaki? Maana kuna furaha, tabasamu na majonzi.
Sisi wananchi huwa hatuna majonzi. Sisi wananchi tuna furaha, tuna tabasamu kwa sababu ukiwa mwananchi maana yake ni kiumbe hai ambaye lazima unazaliwa, unakuwa, unakufa. Kwa hiyo sisi hata kifo kwetu furaha. Ile sijui imekutokea kama matokeo yamekuwa mabaya, sisi kwetu ni matokeo kwa sababu hatujalala na point, tunaenda kuzichukua point uwanjani. Sio kama wengine wale makolo sijui akaloge kwa babu nani, hapana. Sisi uwanjani tukiingia tunachukulia matokeo uwanjani, au sio?
Yes.
Na ndio maana saizi unbeaten. Kuwa unbeaten kwa sababu tunakula vitu kama hivi, ugali mzuri, tunapiga zetu wali hapo na kuna sangala kubwa kubwa yani hapa tunamalizia, sufuria ilikuwa imejaa. Yaani ni kwa sababu tunataka kuchukua matokeo uwanjani, sio kuloga. Wengine saizi uwezo ukakuta mjini na kutashaenda kwa sangoma, unanielewa?
Yanga na muda mchache sana baada ya game dhidi ya KMC amepumzika takriban siku mbili, safari ndefu kuja hapa Mwanza kucheza na Geita Gold ambao na wao wanaonekana wapo vizuri sana msimu huu. Unazungumziaje swala hilo? Mechi itakuwa kwa upande gani?
Kimsingi tunaheshimu kila timu na Yanga ina wachezaji karibia 30 pale. Ukiangalia mechi ya juzi tumecheza na timu ngumu ya KMC, msimu huu unaweza kaona wako vizuri kabisa, wametrend, wanafanya kazi nzuri, wana kiwango, lakini tulishinda. Kwa hiyo Yanga ina wachezaji wa kila namna na wa kuhimili kila hali. Hatuna wasiwasi juu ya hilo. Awepo Mayele akipumzika anaingia Makambo, akipumzika yupo pale Babu Kaju. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao tuna uhakika kwamba wanafunga, na Yanga anafunga yote. Asipofunga Mayele, asipofunga Babu Kaju au Aziz Ki, anafunga hata Mwamnyeto. Kwa hiyo Yanga tumekamilika. Hata tuwekee sema masharti ya FIFA yanabana kwamba lazima tukae angalau masaa 72, lakini Yanga hata masaa 48 tuna uwezo wa kuweka timu uwanjani na tunapiga, tunaua. Wakishinda wao basi sare. Hii unbeaten mara 44 leo. Na pale uwanjani tutanyoosha hata bango la Tibanzonkinza kwamba tunamshukuru alikuwepo tulivyokuwa tunaanza safari na safari inaendelea sana. Wale wanaotegemea sijui nini mnatuombea mabaya, nyie mjipange tukua wavumilivu. Ushindi kwenu draw, au sio wananchi?
Oyo, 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 uhakika, uhakika.
Amina sana.
Adhabu ya Morrison imehitimishwa rasmi na leo atakuwepo uwanjani. Ni furaha gani ambayo unaenda kumwona Morrison kwa mara ya kwanza msimu huu ndani ya uzi wa Yanga, kwa mara ya kwanza msimu huu katika uwanja wa CCM Kirumba akirudi nyumbani kuitumikia klabu yake ambayo ilimleta hapa Tanzania?
Ya, mzee wa kuwakera, salamu zangu kwako. Mimi nasema kwamba Morrison tunafurahia amerudi na kero zitaendelea kuwa pale pale. Sasa bora ukeleke alafu mkute mtu amefungwa, unakeleka alafu unapigwa. Kwa hiyo kama mna vichefuchefu, una matatizo, njoo na malimao, lamba sana limao. Morrison yuko pale. Yaani tendo la kuwepo kwenye benchi hata asipocheza, mimi najua watu wanateseka sana. Kwa hiyo
Mchezaji gani umemmisi zaidi na leo ukifika tu bwana jicho lako la kwanza ni kwake?
bwana, kweli wachezaji wa Yanga wote wanatamani waone. Hata juzi tunaangalia mechi sema namtamani fulani, wote wanavutia tu. Ila leo natamani tu akutetema aendeleze kama kawaida.
Au sio?
Yaani ni
Mwendo.
Bwana, pata nguvu mwanangu ya msosi, baadaye tukutane CCM Kirumba.
asante sana. Pamoja sana.
Kamkubwa, neno moja la mwisho.
Daima
Naitakia Yanga mafanikio na ushindi katika mechi ya leo na kuchukua makombe yote.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana.
daima mbele, nyuma mwiko. Daima mbele.
Oyo, nyuma mwiko.
Presda
Watu
Iendelee.
Nyenza Nyenza do.
wanakuambia unbeaten iendelee.
Unbeaten iendelee.
Iendelee.
Au sio?
Na kwa kifupi tunasema hivi, unbeaten imepita bila kupingwa. Asante sana.
Bwana mtazamaji wa Super TV, hawa ni wafanyakazi katika kituo hiki cha Forever Angels ambao wao wanakupa morali kubwa kuelekea katika mchezo huu.
Yoyo, tukutane Kirumba.
Wanakuambia kwamba unbeaten itazidi kuendelea. Mtangazaji wako wa Super TV ninakwambia tukutane katika kiwanja cha CCM Kirumba ili uweze kupata burudani hii ambayo wananchi hawa kutoka eneo hili la Forever Angels wanaenda kuipata. Hii ni Super TV, nisogezee anga yangu.